Ugonjwa wa COVID upo, na kwenye mkoa wetu tunao wagonjwa, na wako wengine wana wiki ya pili wako kwenye mashine, wako kwenye oksijeni, hawawezi kupumua wenyewe. Kwa hiyo wewe ukijiona uko vizuri, usije ukafikiri kwamba tunayoyafanya ni maigizo. Tunao watu wanaumwa, lakini tunao watu wamepoteza maisha, na Wizara ya Afya ndio wajibu wake kutoa takwimu hizi. Lakini mimi kama kiongozi nataka niwaambie ukweli. Sisi tuko mpakani, tunapakana na Kenya, tunapakana na Uganda kwenye ziwa Victoria. Na mimi pamoja na vyombo vya usalama tumekwisha kufanya paka ziara kukagua mipaka tunayoingiliana. Hatuko kisiwani. Hapa safari za kwenda Mwanza na kurudi, nimeambiwa Mwanza ina maambukizi mengi. Mwanza na kurudi ni nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo hili si jambo la mzaha.
Mimi nimeamini kabisa kwamba utachelewesha kifo kutokana na korona kama ukichanjwa. Mimi hilo nimeliamini, na hasa tunapoambiwa na wataalamu wa afya kwamba kwa umri wetu sisi ndio hasa wadau wakubwa wa huyu jamaa. Kwa hiyo ni washauri wenzangu ambao tunalingana lingana, lakini na wengine wote ambao wanaruhusiwa kitaalamu, basi kuchelewesha kifo cha korona katika kuchanjwa. Niwaombe akina mama, nimeona hapa akina mama mkuu wa mkoa ni wachache sana, waliojitokeza wengi ni wababa, sijui kwa nini. Niwaombe akina mama muendelee kuhamasika, kwa sababu sisi ndio tunaotegemeza familia. Tunajua katika hali ya maisha ya kawaida wengi ni wajane, wale ambao wamepoteza wanawake wanaitwaje? Wagane. Wagane ni wachache, wajane ni wengi. Kwa hiyo tunafiwa sana sisi wakina mama, mimi mmojawapo mjane.
Sababu nachokisema, hata bila kuchanjwa, vyovyote vile nimezaliwa, ipo siku moja nitakufa. Lakini nimeaminishwa na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa idara ya afya kwamba chanjo hii ni salama. Na ndio maana leo niliposikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazindua chanjo leo, nikasema na mimi nitakuwa miongoni mwa wanamsoma kuja kuchanja. Na nimechanja chanjo huko vizuri kama sindano zingine, na najisikia niko vizuri, sina tatizo lolote. Na naomba wanamsoma wengine, wanamara wengine wajitokeza kuchanja.
Chanjo ni muhimu, zimefanyiwa utafiti na wataalamu wa afya, wataalamu wazuri huwa hawadanganyi. Kwa hiyo hizi chanjo zinakuja kuokoa maisha ya watu milioni 1. Kwa nini wasitumie hii nafasi vizuri? Kwa naomba watu waje wachanje. Chanjo ni nzuri, hazina shida, na nitoe wito kwa ndugu zetu waache mambo ya propaganda na mambo ya mitaani, waje wapate chanjo kama mimi nilivyopata, na baadhi ya wananchi, viongozi. Na ukija hata upande wa dini, Papa ametoa wito kwamba Wakristo wote waende wakachanje na watu wote chanjo ni salama.
Kama chanjo ni bure na iko hapa sasa hivi hapa, na mkuu wetu wa mkoa atatuzindulia, sidhani sasa kwamba itakuwa rahisi sasa tukutoe hapa tukupeleke Bugando pale, ukifika kule tuanze kuhojiana tena, umekujaje, mbona kupiga simu, vitanda vimejaa na nini. Haitakuwa hiyo ni nzuri. Inaruhusiwa kwa taasisi nyingine kuagiza chanjo, lakini kwa kufuata taratibu za kiserikali ambazo zimewekwa chini ya wizara yetu ya afya. Tutakapopata chanjo leo, inawezekana tukapata maudhi madogo madogo. Kama kuna kina mama wako hapa atakuwa mashahidi. Hata wale watoto tunaopeleka kule kimchanja, bado unasikia jamani kamechemka kidogo leo. Kimpigia daktari anakuambia mpe paracetamol kidogo. Unampa paracetamol alafu inakaa kawaida.